Na mzee wetu hapa sema babu, mambo vipi?
Safi.
Safi kabisa. Majina yako tafadhali?
Mimi naitwa Omari Ramadhani Dindemela.
Omar Ramadhani Didemela. Wewe ni mwananchi bila shaka na usi umekaa kweli kweli wa haya Dar es Salaam Young Africans.
Sasa mwananchi na mwenyekiti wa kamati ya Longumu.
Na babu, Jikubali TV leo imekuja hapa katika after party yenu hii Kitonga kuja kupiga story mbili tatu na kuja kuwasindikiza kwenye mchezo wa nusu finali ambao mtaenda kucheza na Marumo Gallants pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 10. Itakuwa ni Jumatano. Mchezo huu unauzungumziaje kama mwananchi na mtu ambaye umeshashuhudia mechi nyingi kabisa Dar es Salaam Young Africans kwenye mashindano ya CAF?
Sisi tuna uhakika wa ushindi. Wao wakija wategemee kufungwa kwa sababu kila alokuja hapa hakutoka. Na wao tunaamini 90% hawatoki. Kwa hiyo tulichotaka wakija waje wakamilike na sisi tutawafunga. Hiyo ndio Yanga Afrika. Yanga ya wakati huo sio Yanga hii. Hii Yanga nyingine na hiyo Yanga iliyopita nyingine.
Na mechi nyingi zimechezwa na tumeweza kuona Yanga wameweza kupapatuana na kuwazidi wapinzani wake ambao wamekutana nao, sio wachache, ni wengi kabisa ambao wamekutana nao. Leo mmeenda kukutana na Wasauzi Marumo Gallants, asilimia na uhakika wa kwenda kuchukua alama tatu uwanja wa Benjamin Mkapa kujihakikishia kwenye hatua ya fainali inatoka wapi, na uhakika wa goli ni ngapi hizi kumaliza mechi hapa hapa nyumbani?
Uhakika kwanza wachezaji tuliokuwa nao wazuri, viongozi wazuri, wanachama pia wazuri na wako pamoja. Hawana makundi. Umeona? Kwa hiyo tunaamini lazima ushindi upo kwa sababu ya umoja wetu.
Na kuna mashindano mengi, kuna LFA na ligi ya mabingwa, shirikisho na ligi kuu NBC Premier League. Ligi kuu hatuwezi tukaizungumzia sana kwa sababu wapinzani wenu mmewacha alama 7 na uhakika wa kuchukua ubingwa ni bado alama 3 tu ambazo zinawapeleka moja kwa moja kuchukua NBC Premier League. Mashindano ya FA Azam Federation Cup, mnaenda kucheza nusu finali na Singida Big Star. Una imani?
Sana kubwa, kwa sababu Singida hawana sifa ya kutufunga. Hata kama tunaenda kwao huwa wana sifa ya kutoa drone, sio kutufunga. Kwa hiyo sisi tuna uhakika wa kuwafunga na atakayekuja mbele yetu ndio tutapambana naye huyo.
Na uhakika kukutana naye mbele yenu mtaweza kupambana naye. Leo anacheza Simba Sports Club na Azam FC hatua ya nusu finali, nusu finali ya kwanza ya Azam Federation, na hatujajua nani atapita kwenda hatua hii ya finali kwa sababu tunajua hatua hizi hazina sare. Atayepigwa atoke ndiye mtu mmoja finali. Yoyote utakutana naye una uhakika kuchukua kwa sababu kuna Simba Sports Club sambamba na Azam FC.
Sisi tuna uhakika kwa sababu timu yetu timu kubwa tunasema, sio timu ya kukisia kisia. Umeona? Kuna timu za kukisia kisia lakini sio Yanga. Yanga sio timu ya kukisia. Umeona? Wananchi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri kwa mwaka huu, na atakayoingia mbele kama nilivyokuambia mwanzo kipigo.
Na neno lako la mwisho kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo huu wa nusu finali Jumatano.
Neno langu la mwisho, tushirikiane, tuwe pamoja, tucheze mechi ili mradi tupate ushindi, tuendelee mbele.
Naam, tulikuwa na mzee wetu hapa ni mwananchi na umesikia cheche zake na umesikia alichokisema. Amesema tarehe ngapi? Tarehe 10 Jumatano uwanja wa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Marumo Gallants ajiandae na ajipange kwelikweli kuweza kutoka na alama 3 katika uwanja wa Benjamin.